Usingeona shughuli leo.
Okay. Sawa sawa. Bwana, tumeona maandalizi makubwa yamefanyika hapa. Tuambie mambo yako vipi?
Mambo yako vizuri kama unavyoona, tumekuwa na mwitikio mkubwa sana wa wapenzi na washabiki wa hapa Kigali, Rwanda, pamoja na miji mingine ambayo inazunguka nchi ya Rwanda, yani zile provinces zote wanayanga wameitika sana. Na jambo kubwa lenye kustaajabisha ni pale ambapo viongozi wa vilabu vikubwa kikiwemo hichi ambacho kimekuwa ni wageni, ni wenyeji wetu Rayon Sports, wote wamesema ni Young Africans na wamekata kadi zao.
Mhm.
Kwa hiyo imenishangaza hata mimi na kadi
Na kadi kabisa.
Mm.
kabisa, na leo mtaona tutawagea. Yaani wanasema wao baada ya Rayon
Okay.
Mhm.
klabu yao ya pili ni Young Africans.
Ni Yanga.
Hakuna klabu nyingine yoyote Afrika wala duniani zaidi ya Yanga wanaoipenda na kuikubali. Hilo jambo limenishangaza na nimepata somo kwamba Young Africans ni zaidi ya klabu ya mpira, Young Africans ni zaidi ya familia ya kimichezo.
Okay.
Mna
Na tuliona walikuja Dar es Salaam kipindi fulani na kujifunza namna ambavyo shughuli zenu mnaendesha. Pengine hicho pia kinaweza ikawa ni moja ya vitu vilivyowapa hamasa na wao pia kuwa mbele kwa upande wa Young Africans.
Mwanzoni tumekuwa tukisema kupitia vyombo vya habari, kupitia forum mbalimbali za kimichezo kwamba Young Africans ni klabu pekee Tanzania nyumbani, Afrika Mashariki, Kusini na Kati iliyoweza kufanya mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji kamili, tukafanya investment ya kuweka mfumo database ya kuweza kuwatambua na kuwarasimisha mashabiki na wanachama wake.
Mhm. Mhm.
Sasa ukiweza hiyo ndio inakuja kuwa faida yake.
Mhm.
Hao wanaokuja kujifunza wanakuja kujifunza kwa sababu ya ule mfumo kamili wa mabadiliko ambao ulikuwa implemented kwenye katiba ya mwaka 2020.
Ndio.
Uliweza kuweka idara mbalimbali, uliweza kusema asiwepo mwenyekiti awepo rais, ukaweza kusema excom wasiwe 14 wawe 7, ukaweza kusema atakuwepo, hakutakuwa na katibu mkuu, tutakuwa tuna mtendaji mkuu.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ukasema sasa hapa kutakuwa na idara ya habari, kutakuwa kuna bwana Ali Kamwe, tutakuwa tuna wakurugenzi mbalimbali kwenye idara nyingine za sekretari kuhakikisha mambo yanakwenda, na mimi nikawepo kwenye wanachama na masoko, si unanielewa?
Mm. Mhm. Ndio.
Ukatoka hapo ukashuka chini kidogo, ukasema kila mkoa tuwe tuna mratibu wa kusaidia shughuli za uendeshaji. Alafu mwishoni kabisa unakuambia kwamba kutakuwa kuna matawi ambayo yale ndiyo kiungo mama cha msingi bora wa klabu yetu. Kwa hiyo hiyo klabu, huo mfumo pekee niliokuambia, vilabu vya Afrika hauna. Unaweza vilabu ambavyo vinakuwa owned, vinavyomilikiwa na wanachama havina mifumo hiyo. Ninyi ni mashahidi, kama hichi ninachowauliza kipo, kafanyeni research afu nitafuteni tena.
Mm.
Hiyo sijakwambia, nakwambia Tanzania, Afrika Mashariki, Kusini, Kati mpaka Magharibi hakuna.
Tanzania.
Ndio maana umeona TP Englebert Mazembe alikuja kujifunza, sawa.
Mm, ndio. Rayoni hao pia.
Rayon Sport walikuja, Township Rollers kutoka Botswana walikuja, na wengine wengi ambao huwa hatuwaposti hadi leo.
Mm. Kuja.
Ni vile tu wachache wamekuwa, mpaka timu za ndani walikuja.
Mm.
Sasa
Walikuja.
Mpaka timu za ndani Tanzania.
kinachokuja zaidi kwa yes, Pamba walishawahi kuja, umewahi
Mm.
Okay.
kuona? Yes.
Na kuna wengine nasikia wanajifunza kimya kimya.
Kimya kimya.
Sasa kujifunza kimya kimya ndio mpaka ufungwe mara 5, tukifika ya 10 watakuja, mtaona, tutawapost.
Watakuja wenyewe pale.
Sasa hizi tuko 5, bado 5.
Bado tano zingine.
Tukishafika 10 watakubali, watakuja.
Watakuja wenyewe kujifunza.
Sawa.
Tofali limewafikia wangapi hapa Rwanda?
Tofali kwa kweli limesambaa. Tofali sina hakika na idadi kamili, unaweza kuona hata sasa hizi pale watu wanaendelea kupata usajili na kuendelea kulichukua tofali lao.
Mm. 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 Mm.
Nilifika juzi kwa mwanachama mmoja, baada ya kusajiliwa kuwa mwanachama, ukitaka kujua slogan ya tofali imepenya kwa ukubwa gani, akaniambia hii kadi nimeshapata, tofali langu je?
Mm.
Kwa unaweza kuamini kwamba mfumo wa wanachama kusogea karibu na klabu yao ni mkubwa, na sisi kama idara lengo letu ni hapa ni mwanzo, bado tuna namna bora ya kuendelea kuboresha kuwafikia wanachama wetu.
Vipi? Mm. Mhm.
Cha kwanza kabisa tulichokianza ilikuwa ni awareness. Wanachama walitakiwa kuwa na uelewa namna gani na umuhimu wa kuchangia klabu yao. Obligation, yani sio tu kumiliki kadi, unatakiwa umiliki kadi ukiwa na lengo gani na nini maana ya kumiliki kadi yako kwa benefit za klabu yako. Lakini sisi pia lengo letu likawa apart from awareness, kama idara kuelimisha faida za kuwa na kadi.
Mm.
Okay.
Ndio.
Sisi tuna kadi za aina tatu. Kadi ya kwanza ni ya mtoto.
Huyu mtoto akizaliwa mpaka afikishe miaka 17 kabla ya 18 anamiliki kadi kwa shilingi 5,000, anakuwa sio mwanachama, lakini ni kadi ya mtoto. Tuna kadi ya mashabiki. Kuna mtu ambaye anaipenda Young Africans tu, lakini huyu mtu hataki kuwa mwanachama, yeye anaipenda.
Mm. Mmempa uhuru pia.
Huyu mtu tumemwambia tulipe shilingi 1,000 kila mwezi, 12,000 kwa mwaka, naye ana kadi yake.
Basi
Tuna kadi ya mwanachama ambayo huyu sasa anatofautiana na yule shabiki eneo moja kubwa, ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa, kuwa kwenye zile ngazi nilizokutajia, kuwa kiongozi wa klabu, kuwa kiongozi wa tawi, kuweza kuongoza kwa ngazi yoyote ndani ya klabu yetu.
kuchaguliwa. Mm.
Kwa hapo ukiwa shabiki huwezi kuchagua wala kuchaguliwa kwa sababu unakuwa hauna link yoyote.
Mm. Kazi yako ni kushangilia.
Lakini tukatengeneza pia benefit kwenye zile kadi ambazo wanatumia hawa wanachama. Ukiwa na kadi ya Young Africans sasa hivi tuna mikataba na baadhi ya hospitali. Aga Khan unapata matibabu kwa zaidi ya 20%. Whether utatumia ile high class kabisa inaitwa pavilion, hiyo ni yani ukitibiwa kwa bima, ukiwa na kadi ya insurance yoyote nchini Tanzania,
Hilo ni punguzo.
Mm.
ukienda hospitali mfano Aga Khan ambao sisi tumetengeneza kama benefit kwa wanachama wetu ni 12% insurance inakata, sisi tumepata 20%. Tumekwenda JKCI pale Muhimbili unapata pia matibabu. Tuliona kwanza ili
CCM.
tuwe na wanachama bora kwenye fikra, tumeanza kuwatazama kwenye afya, lakini tumeendelea kuiboresha na kuiboresha zaidi na zaidi kuhakikisha kwamba hata kwenye punguzo la jezi zetu, kwenye punguzo za product za club pia tunawaconsider.
Mm. Mm.
Kwa mfano kesho kutwa tukizindua product zetu kwa ajili ya msimu ujao, maana yake mtu wa kwanza kuwa consider ni mwanachama na anakuwa na discount yake.
Mm. Mm. Mwanachama.
Lakini tukaenda mbali zaidi, tukatengeneza category nyingine ambayo tumeifanyia trial last session. Sijui kama mnakumbuka, tuna kadi ya 1 million.
Ndio, ndio, ndio.
Hii kadi ukiwa nayo hii, tumeanza na benki ya NMB, mwanachama atachangia milioni 1, lakini ndani ya milioni 1 ada yake itakuwepo.
Mhm.
Ukiwa na hii kadi, tutakavyozindua jezi kesho kutwa, mtu mwenye hii kadi anakuwa wa kwanza kupata jezi, ni
Ndio hii hapo. Mhm.
Okay.
benefit yake. Kwenye hii kadi tunatoa seasonal tickets. Young Africans Tanzania ndio klabu ya kwanza. Taasisi zote wale vendor wanaotoa services za kuuza tiketi kwenye viwanda vyote nchini walikuwa hawana kitu kinaitwa season ticket kwenye system.
Mm.
Young Africans ndio watu wa kwanza kuwaomba watengeneze kwa ajili ya wanachama wetu wa hii black card.
Kwa ajili ya wanachama
And this seasonal tickets
Tiketi za msimu.
zote.
zipo 10 ndani ya club, ndani ya hii kadi.
Okay.
Ukiwa na hii kadi, nikisafiri sasa hivi, kesho ninavyorudi Dar es Salaam, nikifika airport napita, mimi na wewe tunaagana hapa, napita ukumbi wa watu mashuhuri nikiwa na hii kadi kwa shilingi milioni 1.
Ah, ah.
Kwa hizi ni benefits ambazo tunaziongeza, zipo za benki, zipo na upande huu. Kwa hiyo namna ambavyo Young Africans zinakwenda ni kwa mfumo rasmi, kwa utaratibu rasmi, na elimu hii tunaomba muendelee kuwafikishia wana Yanga, sababu ninyi kama wanahabari kazi yenu ni kuendelea kukifikisha kile kilicho bora kwa walaji.
Mm.
Na hichi ambacho wanachama wanakuwa wanachangia inaweza kuwa kina faida moja kwa moja pia hata katika usajili unaofanyika kama wakina Dumbi anayekuwa.
Young Africans kupitia mkutano wake mkuu wa kila mwaka wa kawaida ambao unaitishwa na rais wa klabu, umeona juzi tumeitisha, utakuwepo.
Ndio.
Kabla kuanza msimu lazima tuwe nao. Katiba yetu inatuambia pale ndo tunakwenda kupitisha bajeti zetu za msimu. Kwenye bajeti pale kuna mapato na matumizi. Young Africans ina mapato kutoka sehemu mbalimbali. Kwa sababu wanachama wanamiliki 51% kwa mfumo wetu wa mabadiliko, na hii klabu inamilikiwa na wanachama, bado hatujaanza kuuza hisa.
Mhm.
Maana yake ni kwamba michango ya wanachama ni sehemu ya bajeti. Ukisikia Young Africans wana bilioni 25 kama bajeti, utakuta kuna wadhamini tulionao. Na Young Africans pia msisahau, iko kwenye idara ya masoko, ndio klabu inaongoza kwa wadhamini wengi zaidi nchini, rasmi na wasio rasmi, contractual na non contractual.
Mhm. Na sio rasmi.
Tuna zaidi ya wadhamini 19. Na juzi tumefanya pia mkataba na SportPesa wa kihistoria, sio wa magumashi.
Eh,
Unajua kuna namba mnaandika, baadaye watu wanagombana kimya kimya na mripoti.
Zipi hizo?
Bilioni 21.7 mmeiona pale.
Namba gani zinazoandikwa hizo?
Zipo nyingi ambazo zinaandikwa ila mseme.
za magumashi magumashi.
Sisi Young Africans sponsors wetu ndio kwenye eneo la masoko ambao ndio kiini mama ambao tunataka kuhakikisha kwamba.